Mja yoyote aambatanaye na watumishi wa Mungu, mja huyo anapunguza dhunubu, yaani wingi wa makosa, hasa pia akiwa na jitihada ya mchwa kujenga nyumba kwa mate, akafanya ima faima kuomba maghfira, mtu yule atakuwa na mwisho ulio mwema, hasa atakapoyeyuka kama barafu inavyoyeyuka juani, atakapokwenda njia ya jongomeo, njia ya marahaba, itakuwa kheri kwake, atarisi pepo iliyo njema. Na pia mtu aongoza naye na watu wanazuoni wenye mawazo, wenye falsafa njema za maisha haya, mja huyo atarovywa rovurovu kwa hekima na ufahamu, atatebwereshwa tebwere kwa matendo mazuri. Hatimaye mja huyo ataongeza lila na mja huyo atapunguza fila. Mja huyo atakuwa na kheri hata atakapokwenda jongomeo, njia ya marahaba. Kuishi ni kufikiria mwisho. Kuishi ni kuangalia hatma na kukumbatia fikra pendezi kila unapoamka, kila uchwao. Ije mvua au lije jua, mja mwenye fikra pendezi anasukumwa kufanya mazuri zaidi na kuepukana na maovu. Ukifanya hivyo utaepukana na madhila ya ulimwengu huu, madhila yataabishayo. Wabadu wakatabahu fakir, madhali mimi nawe tumezungumza siku ya leo, na yayuka huku nikiweseka kwenda wazimu na mikono yangu ninaiosha. Karibu kwenye gayagaya la Waswahili, karibu kwenye kirago cha miaa. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Mpaka wakati ujao, kuambatana na waridi ndiyo kunukia huko. Ingawaje Waswahili wanasema hata gogo ukiliweka kando kando ya mto kwa miaka 100 haliwezi kugeuka kuwa mamba, lakini gogo lile likiwa ni la kuchipua linaweza kuchipua. Siambatane na wevi, fuatana na watu wenye tabia bulbul, itakuwa kheri katika maisha yako. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Joramu Nkumbi, nimeketi hapa kwenye buruji la Waswahili wakina Shaban Robert. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Joramu Nkumbi.